Tatizo linalopelekea vijana wale waliokuwa wanavutana pale na kupigana wale ni kondakta wa daladala na kondakta wa daladala. Walikuwa wanapakia abiria kwenda mjini. Sasa kuna daladala ambayo iko kwenye utaratibu na daladala nyingine ambayo inapakia nje ya utaratibu. Kwa yule ambaye anapakia ndani ya utaratibu hataki kukubali abiria waende kwenye gari nyingine ambayo sio zamu yake. Ndio pale mvutano unapotokea baina ya kondakta huyu na kondakta huyu, ikatokea ngumi. Kwa hili pia tungeomba vyombo vya dola vitupe ushirikiano kwamba anapokwenda kupelekewa malalamiko na wahusika wa magari alifanyie kazi. Umoja wa changamoto ambao uko maeneo haya, kwanza kuna gari ambazo zinapakia nje ya utaratibu, kwa sababu hapa utaratibu wetu gari zinapakia kwa foleni, ila kuna gari zikija hizo hazifuati foleni, zinavunja utaratibu, zinapakilia nje ya eneo la stendi. Kwa unapokuta mtu anapakilia nje ya stendi, daladala inakwenda inashusha karibu na nje na stendi, wakuta watu walioko ndani toka asubuhi waliokaa foleni wanahitaji wale abiria ambao ni conductor, dereva anahitaji abiria wapakie waondoke, na wale wa nje nao wanaminyana kuwavuta abiria ili waondoke. Kwa hili tungeomba vyombo vya dola vitusaidie na kutupa ushirikiano ili kulimaliza tatizo hili, kwa sababu hiyo imekuwa ni changamoto kubwa na inasababisha mvutano baina ya abiria na watu wa magari, kwa sababu abiria anapokuta gari iko nje, yeye ataka toke nje ya wai, na huyu mtu wa ndani naye kwa sababu yeye anataka apakie ndani na amekaa foleni toka asubuhi, muda wake wa kupakia umefika, kwa naye anahitaji abiria waingie ndani. Kwa wale wanaopakia nje ya stendi, ili inakuwa ni tatizo kubwa. Wito wangu mwingine wa kumalizia, kuna maneno fulani wanasema kuna watu wanaitwa wapiga debe stendi. Kwanza hilo mimi nalikanusha, stendi hakuna mpiga debe. Stendi kuna kondakta ambaye hana gari na dereva ambaye hana gari. Kondakta ambaye hana gari, akiwa hana gari sehemu yake kupatia riski ni stendi. Atakuja kwa makondakta wenzake ambao walikuwa akiwapa posho. Kondakta ambaye hana gari hawezi kwenda baharini wala haendi kwenda sokoni. Kwa stendi ilo neno la mpiga debe hakuna. Kuna maajenti na makondakta na madereva ambao hawana kazi.
Yaani kitu ambacho kinanikera hasa ni wale madalali wanakung'ang'ania, hata hujajua mtu ataka usafiri kama nitapata usafiri maeneo gani wakuelekeze. Hapana, kila mtu anakung'ang'ania kushika shati, ya kushika begi. Kwa hiyo waga mimi sipendi sana, napenda mtu kiustaarabu, nielekeze napata wapi usafiri, napataje. Sasa mtu mmoja unang'ang'ana na watu watatu, inakuwaje? Unamsikiliza nani, unampata nani? Kwa hiyo ni kero ambayo inanikera sana. Na cha kuambia serikali na hao wapigaji debe wenyewe, nafikiri zipo ofisi, lakini pia inaweza wakatengenezwa ni maeneo mengine kama hapa Kange, kwa sababu bado stendi haijaisha, lakini wanaweza wakawa hawa watu ambao wanakataji tiketi ofisi, basi tukaendea wa moja kwa moja, na haina haja tena ya kuja kubebana bebana stendi, mara mtu unakuja upotevu wa vitu kwa ile hali ya kuja kuvutana vutana. Kwa hiyo nashauri kama serikali ofisi hizo zitumike vizuri, na hao wenye usafiri zao waweke watu ambao ni maalum kwa kukataji tiketi ili kuepukana na haya mambo ambayo yanatupata sisi abiria tukifika kituoni. Mikoa ambayo nimesafiri kidogo, naweza kusema Moshi kidogo wako vizuri, nisafiri pale sikupata kero kama ninayopata nikiwa Morogoro, nikiwa Dar, nikiwa Arusha. Kidogo mimi nahisi kama nikiwa Moshi nasafiri vizuri kulingana ukiacha na mikoa mingine.